Duniani kwamba nani golikipa bora wa Hispania, ni nani golikipa ambaye ana deserve kwenda kucheza mashindano ya World Cup. Hatimaye ubishi umeisha jana na Luis de la Fuente, kocha wa Hispania, ametangaza rasmi kwamba golikipa namba 1 atakuwa ni David Raya. David Raya anachukua namba kutoka kwa Unai Simon ambaye ndo alikuwa golikipa namba 1 wa De La Fuente toka ameanza naye. Luis amemtangaza David Raya kama golikipa namba 1 wa Uhispania. Raya, he deserved this. He defend the goal by his soul. Huyu jamaa bana ana deserve credit. Kongole sana David Raya. Umeprove you are the best. Nakumbuka kauli ya Inaki. Inaki ni kocha wa magolikipa wa Arsenal. Alisema kwamba flex zake ziko very very dangerous. Kabla ya mpira hujapigwa, David Raya anajua nini kinatokea. Hilo nadhani haliwezi kupingika. Ukiangalia bora aloonyesha David Raya misimu mitatu iliyoisha, bila shaka kabisa unaona kwamba ana deserve kuwa golikipa namba 1 wa Hispania. David Raya amechukua nafasi ya Unai Simon ambaye amekuwa na msimu mbovu, lakini aliendelea kushikilia namba mpaka ambapo jana ambako Luis de la Fuente ametangaza rasmi kwamba golikipa namba 1 ambaye anaenda kuanza mashindano ya World Cup pale Marekani atakuwa ni David Raya. Huu ulikuwa ni mjadala mkubwa ambao ulikuwa unaleta tashtiti na mikanganyiko mingi. Why David Raya haanzi golini wakati ni bora? Anacheza ligi ngumu, anacheza ligi ambayo ina matashtiti ya kutosha. Mwisho wa siku bishi wa Garcia na David Raya umeishia hapo. Namba 1 ni David Raya, wengine watapangwa kulingana na mahitaji ya kocha. David, wanangu wa Arsenal, sisi ni bora sana. Watu wamekuwa wanatu downgrade sana bana, tunacheza mpira mbaya, tuna nini, lakini angalia sisi timu yetu imepeleka wachezaji 16 timu ya taifa. Numbers don't lie. Tuongee kwa numbers. Nikiwa mimi ni mbovu, nacheza mpira usioeleweka, nacheza nashinda kwa bahati, nawezaje kuingiza wachezaji 16 timu za taifa? Na timu zote hizo nazokutajia ni timu ambazo zina competition, sio timu nyepesi nyepesi. Tuanze na Uingereza. Uingereza nimepeleka wachezaji wanne ambao katika wachezaji hao kuna uwezekano kabisa wachezaji watatu wakaanza, kwa maana ya kwamba Declan Rice, Bukayo Saka na Eberechi Eze. Ukija Hispania nimepeleka wachezaji wawili watatu. Katika wachezaji hao watatu, wawili ni lazima waanze, ambao ni David Raya pamoja na Martin Zubimendi. Ukija Sweden nina Glock 14 ambaye ni lazima aanze. Numbers nilizonazo zinajitetea kwamba mimi nilikuwa bora sana na wachezaji wetu wamekuwa bora sana msimu huu, wanahitaji haya maua. So guys, tuendelee kutembea vifua mbele huku tukiendelea kufuatilia tetesi. Nitakuwa nakudondoshea hapa kila siku, kila tetesi ninayoipata kuhusu usajili unavyoendelea barani Ulaya nitakuwa nakuletea hapo. Kwa hiyo follow account hii ili usipitwe na taarifa yote ile ya Arsenal, kwa sababu taarifa yote ile ambayo itakuwa imetokea duniani ni lazima nikuletee hapa. Pamoja sana Gunners.